Ametuandalia tuwe hapa, na ninajua Mungu ana sehemu ya kila mmoja. Mungu ana neno la kila mtu. Yeye ni Mungu ambaye nafasi ya kila mmoja inapatikana, haishiwi na chochote, hakui overwhelmed na umati ama wingi wa watu. Yeye ni Mungu ambaye ametuita kwa makusudi yake.
Yes.
Tunaweza tu tukamwomba Bwana.
We bless you.
Karibisha tu Bwana ndani ya moyo wako. Mwambie Bwana, leo nimekuja tena, tuko mbele za Bwana. Na wakati tuko mbele za Bwana, tunaenda Mungu wetu akiwa Baba, akiwa ametupenda, akiwa na sehemu ya maisha yetu, akiwa na sehemu ya baraka, akiwa na sehemu ya msamaha, akiwa na msamehe na sehemu ya kuinua katika maisha yetu.
Asante sana Roho Mtakatifu.
Baba yetu ni Mungu anayetupenda. Yeye ni Mungu aliye mkuu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, tunalitukuza jina lako asubuhi ya leo Bwana. Umetupa nafasi nyingine Mungu kuonekana mbele zako, umetupa nafasi nyingine Bwana tukuinue, umetupa nafasi nyingine Mungu tukatoe ibada mbele zako Bwana wa uzima. Mungu, tunakuja kwako tukiwa na shukrani Mungu Baba, kwa neema ambayo umetupa Jehova. Tunakuja mbele zako Bwana tukiwa na wingi wa shukrani mioyoni mwetu, tukisema Baba, umefanyika Mungu wa kutubeba, umefanyika Mungu wa kutusamehe Bwana, umefanyika Mungu wa kutuleta karibu na wewe. Tunalitukuza jina lako Bwana wa mabwana, wewe uketie mahala patakatifu, wewe uketie kwenye kiti cha enzi, wewe ambao umezungukwa na wenye uhai, wewe ambao umezungukwa na viumbe Bwana walio na uhai katika mbingu ya tatu Kristo. Baba wa neema, wewe uliye na wakuu katika ulimwengu huu Jehova, wewe uliye na watu uliojikalia wakalisifu jina lako Mungu wa uzima. Baba mtakatifu wa milele, tunakuita mwana wa Mungu uliye hai, ya kwamba Baba, karibu ndani ya mioyo yetu, karibu ndani ya ibada hii Jehova, karibu ndani ya nafsi zetu Bwana, karibu Mwokozi, tunakualika Roho Mtakatifu wa Bwana, tunakualika katika ibada zetu, tukitangaza nguvu za Mungu katika hekalu hili Bwana, tukitangaza nguvu za Mungu katika maeneo ya compound hii, tukitangaza nguvu za Mungu katika anga letu Jehova Bwana, ya kwamba Mungu afungue mbingu Mfalme asubuhi ya leo na mchana wa leo, ili Bwana uhudumie mioyo ya kila mmoja, uhudumie moyo wa mtu aliyebondeka, ukainue aliye chini Bwana, ukamtie nguvu aliyechoka, ukamsimamisha aliyelegea, ukamhuisha aliyekufa Bwana, kwa nguvu na uwezo wako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni tabibu wa mioyo yetu, wewe ni tabibu wa nafsi zetu. Tunakutukuza mwana wa Mungu, tunaalika nguvu zako, uwepo wa Mungu aliye hai, uwezo wa Mungu aliye hai juu ya maisha yetu Bwana. Unenaye baraka Bwana, unenaye baraka Mungu, utupae nguvu za ushindi. Tawala Bwana wa Bwana, tawala Mungu mkuu, tawala mioyo Bwana, tawala vinywa vyetu Mungu, sifa zinazotoka kwenye vinywa vyetu ikajae uweza wa Roho Mtakatifu ambao Bwana utahudumia mioyo. Mungu wa uweza mkubwa, wanenaji wanaponena wape usomi utokao kwako katika jina la Yesu Kristo. Tunapofungua vinywa vyetu kukusifu na kukuimbia nyimbo za sifa, Baba, tunakusifu Roho Mtakatifu wa Bwana, ukatie mafuta kwenye sauti hizo, ukatie uweza kwenye sauti hizo, ukasikike Roho wa Bwana, ukiamplify sauti ya Mungu Bwana katika maisha ya mioyo ya watu, katika jina la Yesu Bwana, tupe kibali wala mchana wa leo na asubuhi ya leo. Tunakutukuza Bwana tunapoanza ibada hii Mungu, Sisi wenyewe tukijikabidhi kwako, maneno ya vinywa vyetu yakubalike mbele zako, na mawazo ya mioyo yetu Bwana yapate kibali kwako tunapokuinua Mungu mkuu. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu kwa ajili ya kanisa lako, utukuzwe na upewe sifa, maana Bwana utatuongoza kama utakavyo. Kwa jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kulishukuru jina lako.
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe Mungu wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakaribisha asubuhi ya leo tunapoenda kufanya maabudu asubuhi ya leo. Mpendwa, na kuomba tu utayarishe moyo wako tunapoabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusahau yale ambayo tunapitia nyumbani. Hapa ndani tutatoka tukiponya. Ukiwa mgonjwa, amini tu utapona asubuhi ya leo. Ukiwa na shida yote, tu hiyo shida itaisha, kwa sababu tunaabudu Mungu anayetenda. Bwana Yesu asifiwe. Tunaabudu Mungu ambaye ni mwaminifu. Tunapokosa amani, yeye ni Mungu wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana. Tunapoenda kumwambia tunaamini yale ambayo tumeshindwa, yeye anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Haya, asante. Naamini Mungu ni muweza yote, yaliyonishinda yeye anaweza. Naamini Yesu ni muweza yote, yaliyonishinda mimi anaweza. Naamini muweza yote, Langu Yesu naliweka kwako, tegemeo langu Yesu naliweka kwako, tegemeo langu Yesu naliweka kwako, tegemeo yangu Yesu naliweka kwako, tegemeo langu sema naliweka kwako, tegemeo langu Yesu naliweka kwako, tegemeo naliweka kwako, tegemeo langu Yesu naliweka kwako, sema naliweka kwako, tegemeo langu Yesu naliweka kwako, tegemeo wewe ni Mungu wa huruma, naliweka, hakuna kama wewe, unabaki mwaminifu. Naliweka hakuna kama wewe Yesu, mimi naliweka Yesu, naliweka Baba, tegemeo langu hakuna kama wewe Yesu, mimi naliweka kwako, tegemeo langu Yesu, naliweka kwako, tegemeo, sema naliweka kwako, tegemeo langu Yesu, naliweka kwako, tegemeo mimi naliweka kwako, tegemeo langu Yesu, naliweka kwako, tegemeo mimi naliweka
Naliweka kwako tegemeo langu Yesu, naliweka kwako tegemeo langu Yesu, weka kwako tegemeo langu Baba, naliweka kwako tegemeo langu Yesu, naliweka tegemeo, naliweka tegemeo, naliweka naliweka kwako tumaini langu Baba, naliweka kwako tumaini langu Yesu, naliweka kwako tegemeo langu Baba, naliweka kwako tegemeo langu Baba, naliweka tegemeo, naliweka.
Tunaliweka tumaini letu mbele zako Bwana wa mabwana, mfalme wa amani. Imani yetu tunaiweka mbele yako mfalme wa amani. Sisi peke yetu Bwana hakuna lolote ambalo tunaweza mfalme pasipo wewe. Hatuwezi neno lolote Bwana wa majeshi pasipo wewe mfalme wa amani. Baba wetu, wewe ndiye tegemeo letu Bwana wa mabwana. Wakati ambapo tunaonekana kushindwa, wewe unafanyika tegemeo letu. Wakati ambapo Bwana tunaonekana kukosa msaada, Bwana wewe unafanyika msaada juu ya maisha yetu Bwana wa mabwana. Asubuhi ya leo tunakuhitaji mfalme wa amani. Asubuhi ya leo Bwana tunahitaji nguvu zako Bwana. Asubuhi ya leo Bwana tunahitaji kutiwa nguvu mara nyingine. Asubuhi ya leo Bwana tunakuhitaji kwa ukubwa. Bwana wa mabwana, ukaonekane katikati yetu katika jina la Yesu Kristo Baba wetu. Nani kama wewe mfalme wa amani? Asante kwa sababu ya neema na kibali chako Bwana. Asante kwa sababu ya ushindi wako Bwana wa mabwana. Asante kwa sababu ya neema na nguvu zako mfalme. Asante kwa sababu ya ulinzi wako Jehova. Asante kwa sababu ya wema wako mfalme wa amani. Asante kwa sababu ya mkono wako Bwana wa mabwana. Asante kwa sababu ya wema na fadhili zako juu ya maisha yetu. Bwana umefanyika mwema Bwana wa majeshi. Tuna kila sababu ya kulinua jina lako. Tuna kila sababu ya kusema wewe watosha. Tuna kila sababu ya kusema wewe ni tegemeo letu. Tuna kila sababu ya kusema wewe ni mwamba wetu Bwana. Pokea sifa na utukufu Elishadai. Asante kwa asubuhi hii mfalme wa amani. Asante kwa sababu ya wana wako kwa asubuhi ya leo. Wewe ukajivalie utukufu kwao Bwana. Achilia kibali chako Bwana wa majeshi. Achilia Roho wako Mtakatifu miongoni mwetu Bwana. Asante kwa sababu ya mtumishi wako kwa asubuhi ya leo. Baba yangu, napenda kuwainua wana wako mbele zako Bwana wa mabwana, nikiwanenea baraka zako Jehova, nikiwanenea ushindi wako Bwana, ukaachilie anointing yako juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asante Bwana hata kwa sababu ya neno la asubuhi tunapoenda kulisikiliza kwa asubuhi ya sasa Bwana, ninaomba ukaachilia Roho wako Mtakatifu Bwana wa mabwana, ninaomba ukaweze kuachilia anointing yako juu ya mtumishi wako Bwana. Baba yangu Mungu wetu Israeli, ukamtumie kama chombo chako mfalme. Asante Mungu wetu Israeli, maana utaenda pamoja nasi Jehova. Tunachokataa na kupinga ni yule mwovu Ibilisi wakuja kuchanganya ibada, mfalme wa amani. Tunampiga upofu katika jina la Yesu Kristo, tukialika damu yako Bwana wa mabwana kwenye viwanja hivi, tukialika damu yako Bwana iliyomwagika msalabani kwenye malango yale. Baba yangu, kila mmoja atakaye kanyaga kwenye lango lile, Baba, wacha akahisi utukufu wako Bwana, wacha akahisi uwepo wako maeneo haya katika jina la Yesu Kristo. Sante mwana wa Mungu, maana utatutendea. Sante Baba yangu, maana utaenda pamoja nasi, utatushika mkono Bwana, utaonekana kwa ukubwa katika jina la Yesu Kristo. Mtu amshangilie Bwana kwa makofi mazuri, shangilia Bwana kwa makofi mazuri. Haleluya, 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 haleluya. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tupige makofi mazuri kwa sababu ya kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Tumshangilie Bwana, tumshangilie Bwana kwa makofi mazuri. Haleluya, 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 haleluya. Amen.
Tafuta sehemu yako nzuri ukae.